Sasa kabla hujafikia huko Kongo, sasa tunataka tufahamu, yani ilikuwa ni kazi ya namna gani? Yani unasema kuna mwanaume ambaye alikupeleka huko Kongo.
Kiukweli kabla ya wewe kunipeleka mimi ndo nilikuwa yani unakuta nilikuwepo na mabwana ni asilimia nyingi wa waendesha magari makubwa. Kwa unakuta nilikuwa naenda na bwanangu kama Kongo au Zambia, tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi, lakini
Yaani unamaanisha kwamba yani ulikuwa ni kama kazi wanakupa hela kama konda, au ulikuwa kama mwanamke ambaye ni kiburudisho cha madereva?
yeah, of course yani nilikuwa hivyo kama mwanamke ambaye naburudisha yale madereva magari makubwa, unakuta nikienda nao hivi mimi ndo nakuwa kama kiburudisho chao. Ipo hivyo. Sasa kuna
Ulikuwa unalipwaje?
jamani, unajua tena maisha haya wewe tunaopata imani umepata, unakuta bana anaingia hata 50,000. Japo ndio tunajua kwale ni wanapata hela nyingi, lakini kwa kuwa mimi mtu akikisha kudharau amekudharau. Kwa hiyo ndio hivyo, nilikuwa napata 50,000. Unakuta wengine wanaloa wanakupa talaki 200,000. Maisha mengine yanaendelea.
Dereva hawa hawa wanatoa mpaka 200,000.
Wengine kuna roho wanatoa mpaka 200,000, lakini wengine unakuta labda ndio hivyo, haikupa hiyo 200,000 anaona cheche. Kwa hiyo ipo hivyo, lakini Mungu si Asumani, kuna bwana nilimpata hata kuhangaika hangaika kwangu kote huko, sijui naye sijui ndo alitonywa na wenzie sijui vipi, lakini nikampata yule bwana akasema bi tuingie wapi? Tuingie Kongo. Mimi nikauliza una kiasi gani? Akasema tutaongea, tukifika tutaongea au tutamalizana, hela yako mimi nitakulipa hata usijali. Sawa, mimi nikajua bwana hana ubabaifu, nikakubali. Siku imefika, nikajiandaa pale, akanipigia simu mama, tunaingia usiku. Usiku nikaenda mpaka pale kwenye magari yake, nikapanda gari tukawa tunaingia Kongo. Tulipofika sasa kwa Kongo ndo mambo yakaanza kuwa mengi sasa. Nilipe hela yangu, oh, mimi hela sina, kimla kimerudi mara hivi. Kwa hiyo nikaona isiwe shida,
Ulikuwa unamwambia hakupe hela yako ni shilingi ngapi ambayo ukamwambia hakupe hela yako na mambo akawa unaona yanaanza kuwa mengi?
kwa sababu hatukukubaliana. Mimi nikamwambia basi nigee hata 50,000, najua huku nitaanzia kivyovyote, maana kurudi tutarudi wote, lakini haligoma. Sasa mimi sitoi hela, na hapo tayari yani tushamalizana, tushakulana hivyo.
Kwa sababu safari huwa inachukua hata wiki njiani, ina maana wiki mzima unakuwa kiburudisho cha mwanaume kwa shilingi 50,000.
Yeah.
Na ndio maana hata wengine wanasema hata 200,000 wanakupa.
Hamna bwana, huwezi yani wiki nzima ukaa tu hivi jamani, kwani wanaume nao si wanachoka? Hata kama ndo kiburudisho, lakini sio kwa siku, kwa wiki zote hizo jamani. Alafu unanigea 50,000 kwa sio kweli. Tulikuwa tunakubaliana bwana, kama siku ngapi siku ngapi, kama ni siku moja siku moja, kiasi hiki kiasi hiki, sio mpaka eti wiki nzima yote mimi nikiburudishwa, hata kama ndo kazi yangu, lakini hapana, hiyo inakuwa too much. So ipo hivyo. Kwa hiyo tulipofika huko nilivyokuwa naambia kuhusu hela yangu, nipe basi hela hata niliu nusu hasara, maana tukubaliana na nigea. Tulipotoka hapo tukakubaliana kuwa atanigea laki. Sasa nikaona fresh kwa sababu anigea laki hapo tunarudi yote, yani kusukula nini vyote ni juu yake. Nikasema fresh, haina shida. Sasa siku imefika ambia nigea hela yangu ndio kama hivyo, akaanza kuleta ubabaifu, mambo mengi, oh sijui mimi sina hela au kama vipi, ngojea tukirudi kule nitakupa nini, nitakulipa hela yako. Sasa mimi nikaona analeta maluelue tu ananizingua. Kwa hiyo tukaja kule tukaja tukapishana kauli nini, kila mtu akasusa, naye akasusa akasema tutafuta gari la kurudia, mimi siwezi kurudi tena na wewe. Kwa hiyo amenitelekezea kule Kongo. Kunitekelezea kuni
Kama amekutupa, amekuacha.
amenitupa kule sehemu moja inaitwa Goma. Sasa kule sio tena Kongo kuna kuwaga na habari za vita vita sana.
Sasa wewe kule usina hata pa kufikia, unakuta ni mtu yani kama vile ni sijui ni chokola, yani kupalita kwani hata nilienda. Ningejua hata ningebakia huku nipambane na biashara ndogo ndogo, maisha mengine yaendelee.
Kwani kulikuwa hamna gari lolote lingine, dereva yoyote ambaye labda ni Mtanzania ambaye ukamuomba labda lifti kwamba nirudi nyumbani?
Kwa siku ile kiukweli sikupata, lakini kuna siku nilikuwa natembea tembea, ilikuwa ni mida kama saa 10 jioni. Katika tembea tembea zangu nikakutana na mtu ambaye namjua, ambaye nilishawahi kuaga naye. Nikaomba anisaidie ili nirudi Dar es Salaam, lakini yeye alikataa. Alikataa kunisaidia kwa sababu alisema wewe ndo tabia zako sijui kuja huku na wanaume, alafu mimi nikusaidie ule kuja naye ndo afanya nini atakurudisha. Kwa hiyo mimi nikaona haina noma, haya yote maisha yatapita. Nikajikaza, nikapiga moyo konde pale, nikaa napambana huko huko. Sasa unajua tena kule habari za vita vita vingi. Kuna sehemu nikaja nikapata mdada, nilisikia kwake, alinisaidia. Lakini kunisaidia huko nako yani mtu anakusaidia lakini hauwezi ukakaa bure nyumbani kwake. Kunisaidia yule mdada akaniambia hapa kuhusu kulala utalala, lakini kuhusu vitu vingine utafanya nini? Utajitegemea mwenyewe, maana mwenyewe nina kazi zangu nazozifanya. Mimi nikamwambia haina shida, kazi zipo nyingi, nitatafuta nitapata, na siku ikifika kama nakutana na mtu mwenye msamaria mwema nitarudi kwetu Dar. Kweli nimepambana pambana kule, sasa kupambana kwenyewe yani anajua Mwenyezi Mungu, ila katika harakati tena mpaka nikaingia kwenye mambo nilo kutoka nayo huko Dar es Salaam, nikawa nafanya kule kule.
Mambo gani ambayo ukawa unayafanya sasa kule?
Sasa huku singopo nadangia hawa madereva magari makubwa. Sasa kule mimi nikawa nadangia wanajeshi wa wanajiita wanajeshi wa nini hao?
Wanajeshi ambao waasi M23, M23.
Kabisa hao hao ndio nawadangia. Sasa unakuta dakika ya mwisho mpaka mimi ndo nikaa kule, yani mimi ndo kama mzoefu. Alafu sasa kule hela wanalipa hela nzuri kuliko hata wote niliokuwa natoka nao huko Dar es Salaam naenda nao kule. Kule kiukweli wanalipa dola. $1 wanalipa. Kwa hiyo nikajiona kama kule yani ndio sehemu sahihi kuliko huko Dar es Salaam.
Yaani waasi wanakulipa dola kuwaburudisha.
Yeah, wanalipa dola.
Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaingia huko na ulikutana vipi?
Katika harakati harakati hizi za kuzunguka zunguka kutafuta kazi, kuna mama nilikutana naye akaniambia kuwa kuna wakaka wanahitaji mfanyakazi wa kuwa wanawapikia pikia chakula pale. Mimi nikasema naomba nielekeze mama yangu, akanielekeza. Katika kunielekeza kule, kumbe si wakaka, ni wanajeshi. Nikajua ni kweli kazi ya kupika pika. Kweli siku ya kwanza nikaingia, nikawa napika hivyo nini, lakini dakika ya mwisho kama hivyo nikaa kwenye mkenge nikakibudu hiyo shawa, akasema kuwa sisi hatukuita hapa kwa ajili ya kupika, sema kwa sababu tulikuwa mwanzoni tulikuwa hatukutaka kukwambia, kwa hiyo siku tunataka kuwa tuburudisha, tunakulipa, maisha mengine yanaendelea. Sasa mimi nikaona maisha nayopitia magumu, sina jinsi. Kwa hiyo ikabidi nifanye nini? Nikubaliane na hali. Ndio ikawa hivyo, nikawa nawaburudisha, nikimburudisha huyu napata zangu $1, nikija kwa huyu $1. Japo ndio saa mtu nachoka kile dakika mwisho na mimi kuwe nikawa mwenyeji sasa. Unakuta asilimia nyingi tunajua mpaka nikawa na dawa zile dawa, najua dawa wao wanaume waita mkongo, sijui napaka mkongo, sijui wakifanya wachoki. Sasa na mimi nikawa nazo hizo dawa za kike. Kwa hiyo nikipata nakutana na wanaume hata 6, 7, mimi sichoki yani. Ikawa hivyo. Kwa hiyo nikapambana pambana. Hatimaye nilikuwa nawasiliana huku Dar es Salaam na sister wangu. Nilikuwa nawasiliana naye, nikawa namtumia ile hela aninunulie hata kiwanja nini, maana huwezi ukahangaika bure kwa dakika mwisho unafanyia kitu ambacho hakina maana. Kwa hiyo wakaninunulia kiwanja kama hivi unavyoona hapa nipo katika eneo langu. Nimenunua kiwanja bado misingi kujenga jenga nini, maisha mengine yaendelee.
Kwa hiyo ikawa kazi yangu hiyo, mimi naburudisha wale wanajeshi, nawaburudisha. Hatimaye na mimi nikawa kama vile naniliu. Yaani ndio nika mdada ambaye nawatoa labda mabinti wengine kule, nakuja nao wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa siku unasema ulikuwa unatoka na wanaume hata wanajeshi hata wangapi?
hata watano sita mimi natoka nao. Sasa vile nao unakuta nao sampuli moja wanachoka. Kwao wakasema basi huwa unatutafutia na mabinti wengine wao wanakusaidia kazi. Nikasema sawa, kwa sababu mimi nishakuwa kontawa pale mtaani, najua na watu wengi. Kwa hiyo mimi ndio nakuta mabinti nini, nawapeleka kule wanafanya kazi. Lakini kuna siku kuna rafiki yangu huku Dar es Salaam alinipigia simu. Naona sijui alinipigia simu. Kunipigia simu akasema ana shida sana, sijui ana shida na kazi, sijui mama yake anaumwa. Mimi nikamwambia njoo huku Kongo, huku Kongo kuna kazi, tafuta mtu ambaye unajuana naye na magari makubwa akulete huku Kongo, hiyo sehemu uliokuwa mimi nilimuelekeza. Ukishafika mimi utanitafuta, nitakuja kukuchukua, kuna kazi nzuri, unalipwa mshahara mzuri. Kweli siku zimeendaenda kama Mungu le rafiki yangu naye akaja kule. Kuja kule nao tukawa tunashirikiana kufanya kazi kama hivi. Kwa hiyo mimi ndio nikawa yani kama dada yao mkubwa. Bwana fulani kule wananipa maagizo wanajeshi wa kule, namtaka binti fulani, mimi namchukua pale nampeleka.
Yaani ndo ukawa kama ndo kijumbe wao.
Yeah. Kwa hiyo mimi sawa na wao wakawa wananilipa, ila mimi sikufanyi kazi bure kutafutia mwanamke afu usinilipe, hiyo inakuwa kipengele chingine. Kwa hiyo ukitaka mwanamke ukiniambia unanilipa na kutafutia mwanamke, maisha mengine yanaendelea. Ikawa hivyo. Kwa hiyo tumeendelea endelea pale mpaka hatimaye, yani kiukweli jamani,
Sasa swala la ulikuwa unajikinga vipi labda kwenye upande wa malazi na upande pia wa ujauzito?
kwa mimi ni mtu wa kike, kwenye upande wa ujauzito mwili kuwa naenda kwanza na tarehe zangu, na kwa upande wa malazi siwezi kuingiliana na mwanaume bila kutumia kinga. Na kuna wengine wanajielewa, wanakutana nao wanakwambia mimi mwenyewe siwezi kukutana na mwanamke bila kupima. Kuna vile vipimo ambavyo wanapimia nyumbani, sio mpaka hospitali. Kwa hiyo tunapima pale, kwa yule ambaye hataki kutumia kinga tunapima, ipo salama, ipo salama, basi tunaenda kabu kama hivyo, maisha mengine yanaendelea. Ndio ikawa ipo hivyo, najikinga kwa hivyo fresh.
Sawa. Haya, huko waasi walikuwa wanakaa porini na sasa na kuna watu wanaogopa wale waasi.
Yeah.
Wewe ulivyowaona walikuwa ni waasi wa namna gani kwa upande wenu, kwa upande wa wanawake, labda kwa wanafosi, wanafanyaje? Yani kwa nini? Yani labda utuambie kwa experience yako.
Kwa mara ya kwanza kiukweli hakuna mtu ambaye haogopi. Hata mimi mara ya kwanza niliogopa kutokana na walivyo. Unakuta tena ukishaingia jamani kwenye kambi yao, kila mtu anakung'ang'ania kung'ang'ania. Lakini kwa msimamo wangu kiukweli si haikuwa ile kutegemea labda kila mtu kwa siku moja labda akuingilie wote, huyu anataka huyu anataka, vile wanakupiga kwa Dar es Salaam masela wanasema juu kupiga mtungo sijui nini. Lakini mimi kwa msimamo wangu ilikuwa hivyo, kwa sababu pale mimi nilienda kama mfanyakazi sijui wa kuwapikia pikia chakula nini, kwenda kwa ajili hiyo. Kwa hiyo nilivyokuwa na msimamo wangu kama hivyo, wale watu wakanielewa. Wapo ambao wakubwa ambao wanajielewa, sema kweli bwana, kama mtu unayemhitaji mtafute kwa muda wako, ndio ipo hivyo. Lakini kwa wewe watu ambao nilikuwa nawapeleka, wale ndio walikuwa wanapata shida sana. Kwa sababu gani? Unakuta wengine bado wadogo, walikuwa wanaogopa, kwa hiyo ipo hivyo. Lakini hatimaye mpaka sasa hivi nao wamezoea kama hivi mimi.
Naona sigara hapo umeshika mkononi.
Hapana sigara, hapana, mimi situmii sigara, situmii sigara, hii niliagizwa tu.
Unatumia? Unajua? Ah bwana, hebu usifiche. Labda unajibusi kidogo kutoa feeling.
Hapana bwana, mimi situmii.
Haya. Unasema sasa watu watajiuliza kwamba jeshi waga kunakuwa na wapishi umomo, fani tofauti tofauti. Kwa nini mtu raia tu wa kawaida aende kambini kuwapikia waasi au kuwapikia wanajeshi?
Kama nilivyosema mara ya kwanza, Panaweza pakawa ndio na watu wa kupika, lakini unakuta wale watu wa kupika nao wanapikia chakula, lakini sitajua tena wale wamekaa kule muda mrefu sana, kwa lazima watakuwa na wanatoka na wale watu wanaopika. Lakini kama nilivyosema mara kwanza, narudia tena kuwa mtu unakuwa anachoka sampuli moja hiyo hiyo, ndio maana mtu mpaka anafikia hatua kuna kutafuta nje mtu mwingine, ndio inakuwa hivyo.
Kama shilingi ngapi tokea umeenda kule? Ni mwaka umesema?
Ni mwaka maana tangia mwaka jana 2024 hii.
Umetengeneza pesa ngapi mpaka sasa hivi?
Kiukweli nimetengeneza pesa nyingi sana, maana nilikaa muda mrefu, ni muda sana, kwa sababu nilikuwa nikipata ile $1 mimi nilikuwa namtumia huku Kisangwa ile kiwanja. Maana sio kiwanja ni hiki tu, nina viwanja karibuni vitatu, mpaka nyingine nishaanza kujenga nyumba kabisa ambayo tunakaa na familia yangu. Kwa hiyo nilitengeneza hela nyingi sana kiukweli, hela nyingi yani ya kununua viwanja vitatu nimejenga, na kagari changu cha mchongo cha kutembelea hivyo hivyo.
Okay. Na una mtoto?
Mimi mtoto hapana, sina. Sina mtoto.
Na sasa hivi una mchumba?
Mchumba ninaye. Mchumba ninaye kwa sasa hivi. Unajua sasa nimeshatulia kidogo na maisha yangu, hata ni refresh mind. So maisha ya kuhangaika hangaika tena hayo nimeshaacha. Na nakaribia tena kuolewa.
Hongera sana. Lakini pia pole kwa harakati ambazo umepitia.
Asante pia kwa sababu hakuna binadamu anayefanikiwa kwa maisha mazuri au kwa kuto kupitia visanga, lazima upitie shida ili ufanikiwe. Ndio hivyo, kila binadamu lazima apitie shida. Kwa hiyo nimepitia shida, mateso nini, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi yani kiukweli jambo la kushukuru haswa.
Haya, unawaambia nini labda watu ambao wanaweza kusema uliacha kufanya kazi zingine mpaka ukaingia huko? Watu huenda wakakuchukulia tofauti na vile ambavyo wewe ulishindwa kuvumilia mpaka ukaingia kwenye kazi kama hizo.
Kiukweli jamani, sio kama mtu unapenda kuingia kwenye kazi hizo, ila maisha tu ndio yanakufanya uingie hivyo. Yaani mimi kiukweli kwa upande wangu nilikuwa na maisha magumu sana. Mimi nilimaliza darasa la saba, nikapata tu mfadhili wa kuniendelezea na shule, kwa sababu unakuta mama nyumbani hali mbaya, na aliachana baba yangu, kwa hiyo nalelewa na mama yangu tu. Na mamangu naye akaja kutafuta maisha Dar es Salaam, akaniacha na bibi yangu. Kutafuta maisha Dar es Salaam naye akatokomea kama hivyo, simu haziiti wala nini, mimi nikawa na bibi yangu. Sasa bibi yangu mwenyewe unakuta mpaka aende shamba, anilishe nini. Kwa hiyo mimi nikaona sio fair. Nikajitafuta, nikamwambia bibi, katika mazao unaolima nini, we uza nipe hela kidogo mimi nikatafute maisha Dar es Salaam. Kweli bibi yangu alifanya vile, nilikuja sasa kutafuta maisha kwa Dar es Salaam. Ndo kila kazi ninayofanya manyanyaso, nimefanya kazi za ndani, unakuta baba mwenye nyumba nao anataka tena kukula mzigo. Kwa hiyo ile hali mimi ndio inanipelekea dakika mwisho mara nikasema da, maisha magumu, kwa mimi kazi yote inayotokea mbele yangu mimi nafanya.
Ishatokea hivyo baba mwenye nyumba akataka kutembea na wewe kufanya tendo la ndoa na wewe ukakataa au ulikubali?
Mimi kikweli nilikataa kwa sababu nilikuwa namheshimu kama baba yangu. Sasa katika kukataa vile hakuna mtu anayekubali kumkatalia afu uende kwa katika nyumba yake. Alinitimua tena, ilikuwa ni usiku. Kipindi kile mke wake alikuwa amesafiri. Yaani katika hadi hali anataka kunibaka, sema katika kupiga kelele zangu ndiye akanitimua usiku na mabegi yangu, akasema pa kwenda. Nikawa nalandalanda tu. Maana nilikuja bila simu bila nini. Na ndugu zangu ni wengi tu Dar es Salaam, sema ndio hivyo mawasiliano nilikuwa sina. Kwa hiyo ikawa hivyo, nimepitia mateso sana mpaka nimefikia kuingia kwenye zile kazi, yani sio kwa kupenda. Nimefanya kazi za mantilie, unakuta unalipwa buku, kwa sababu kuna kusaidia nini au 2000. Kwa hiyo nikasema hapana. Ndio nikapataga huyo bahasha yangu anaendesha magari makubwa. Sasa kumpata huyo naye mambo mengi, sijui ana mke wake nini. Nikasema sasa kama yeye unanifanyia hivyo, ndio nikawa natembea tu na kila anayekuja mwenye magari makubwa mimi nikawa natembea naye, natembea naye hivyo.
Okay, kumbe hapo mwanzo watu huenda hawakukuelewa kwamba sababu ya kuingia wewe kwenye magari huku ulitokea huku kwenye dada wa kazi za ndani.
Ukashindwa kule ukaingia zako ndio ukapata mwanaume kwenye magari. Magari ukaona dandia gari hili, dandia gari hili.
Nikaa hivyo mtu wa kurukaruka nini nini, gari ikija ili kwa sababu nikamtoa hivyo kwa sababu yule mtu wangu uliokuwa naye yule naye alikuwa ni mtu wa kunichezea tu. Sasa nikaona haya maisha mpaka lini? Sasa kama kila mtu ananichezea nifanye nini? Bora basi nichezeke vizuri.
Kwa wengi ina maana madereva wale malori wameoa, ila wanatafuta njiani wanawake wa kuwaburudisha.
Ehe, ipo hivyo. Asilimia kubwa madereva makubwa wengi wananiliu, wana wanawake zao. Kwa hiyo unakuta akiwa anasafiri lazima awe labda na kimada. Ipo hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa.
Tunapitia maisha magumu, lakini hatimaye tu kama hivyo Mungu anabariki, maisha mengine yanaendelea. So kila siku utalala maskini, ipo siku utaamka tajiri. Mimi sikutegemea kama mpaka leo hii nitakuwa hivi. Tegemea kabisa yani. Unakuta binti mdogo lakini nina maisha kama hivi. Ipo hivyo yani kakaangu.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 20.
20 kweli?
Nimefikisha juzi tu hapa.
Sawa. Miaka 20, binti mdogo, unapitia kwenye harakati hizi zote ngumu.
Si kutokana tu na maisha tulionayo, tunapitia tu maisha magumu kutokana na hali tulizokuwa nazo.
Sawa, kwa sasa hivi kwa harakati zote na mafanikio ambayo unasema sasa hivi umeyapata, unaambiaje familia yako? Huenda labda hawakujua unachokipitia, ulichokipitia.
Mimi sina kikubwa cha kuambia, lakini kiukweli kama mnanisikia na mnaniona, hiyo ndo hali nilopitia ndugu yenu, hiyo ndo hali nilopitia mtoto wenu, mdogo wenu. Mpaka sasa hivi niko hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni niko salama, sina matatizo yoyote. Hiko ndo cha kushukuru yani.
Sawa sawa. Haya basi, sijui tukupe hongera kwa haya mafanikio, lakini pia pole kwa njia ambazo umepitia.
Asante pia jamani, asanteni sana.
Sawa dada Winnie, tutakuja kwa mara nyingine kama kuna maswali mawili matatu na kuwafahamu vizuri watu jinsi watavyotoa komenti zao, basi ndipo tutapokutembelea tena kufahamu hayo mengine ambayo watu wanatamani kuyafahamu kutoka kwako.
Haina shida, asante pia. Alafu kwa mnaonitazama jamani, ndugu zangu, marafiki zangu, Watanzania wenzangu, msione kama vile yani mimi ni binti wa ovyo. Hapana, ni harakati tu za maisha ninazopitia. Kwa hiyo msije mkanifikia ba binti ovyo nini, ya tabia mbaya, lakini hapana, ni maisha tu ninayopitia.
Na wengine, hebu waambie bwana, wengine pia wasipitie kama ulivyopitia wewe, labda wasione kama ni njia rahisi.
Hata hapo ni kweli, ni kweli jamani, kweli sio njia rahisi kweli. Waweza mimi nikanusurika, lakini wewe usinusurike, unaweza ukapata magonjwa ukapata nini. Kwa hiyo kwa nilichopitia mimi, naomba jamani, asije mtu mwingine akaja akakipitia, japo ndio maisha kupambana hivi, lakini hapana, inachosha sana. Ipo hivyo kangu.
Sawa. Haya bwana dada, asante sana kwa kushare mawazo, kushare kile kitu ambacho umekipitia na movement zako za kimaisha, ili mradi tu mambo yakae sawa. Hii ni Fox TV, wewe ambao hujasubscribe, subscribe, like, comment.